Kwa mwaka huu wa fedha tulilenga kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 129,372,500 kutoka mapato ya ndani katika bajeti. Lakini mpaka kufikia mwezi huo wa sita tayari tulikuwa tumeshatoa shilingi milioni 130. Kwa hiyo tumetoa mikopo kwa zaidi ya 100% ya lengo tulilojiwekea. Vikundi ambavyo vilikopa kabla ya ninyi miaka hiyo ya nyuma kidogo, kuanzia mwaka majuzi kurudi nyuma na wengine mwaka jana pia, vimekuwa vikirejesha kidogo kidogo na vingine vimeshamaliza kurejesha. Tumeshakusanya zaidi ya milioni 250. Na leo hii vikundi vinavyopewa mafunzo hivi leo ni vilivyopatiwa mikopo jumla ya shilingi milioni 200 zilizotolewa ambazo zinatokana na marejesho ya vikundi vilivyokopeshwa awali. Wasingerejesha, maana yake ninyi hapa msingepata hiyo fursa ya kupata, si ndio? Kama wasingerejesha zingetoka wapi hizo milioni 200? Kwa sababu ile bajeti ya mapato ya ndani tayari milioni 130 ilishatolewa tayari kwa vikundi husika. Ninyi mmepata mikopo hiyo kutoka kwa wale waliorejesha vizuri. Kwa hiyo tunaamini na ninyi mkisimamia vizuri miradi yenu mkapata faida, basi mtaweza kurejesha vizuri ili sasa na vikundi vingine zaidi viweze kupata mikopo hii.
Lengo hasa la kuanzisha shirika hili ilikuwa ni kuondoa umaskini. Umeona? Lakini leo hapa wenzetu wa halmashauri ya Mpimbwe wanataka kuondoa umaskini. Nimesikia habari za mikopo kwamba tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kupata mikopo. Kwa hiyo namna gani shirika la SIDO limepewa dhamana ya kuona kwamba tunasaidia watu waanzishe viwanda vidogo, na hasa hasa kama tunavyojua saizi nchi nyingi zinalalamika swala la ajira, lakini serikali yetu imeona kwamba itilie mkazo katika shirika la SIDO kuona kwamba wananchi wake wanaanzisha viwanda vidogo ili sasa kuweza kusaidia wale watoto wetu tunaosomesha waweze kuajiriwa kupitia kwenye viwanda hivyo, lakini pia na wananchi tuweze kuanzisha viwanda na kujiajiri hapo.
Kwa jina naitwa Sofia Dipule, ni mwanakikundi wa kikundi cha Umoja Mamba. Kikundi kimeanzishwa mwaka 2018. Tumepata mkopo wa kwanza 2019, tukarejesha vizuri. Wa pili tumepata 2020, tumerejesha, tumemaliza. Huu ni mkopo wa tatu. Kwa ndio tunataka tuendeleze kikundi chetu, ni wajasiriamali wazuri ambao tunarejesha vizuri. Hivyo tunahitaji tena tukuze biashara zetu. Nilikuwa naomba serikali iwajali na watu wengine ambao ni walemavu kama sisi, ili waweze kujipatia manufaa kama sisi tunavyojipatia.
Kwa majina naitwa Shadrack Jacob Bundala, ni mwenyekiti wa kikundi cha Inuka Minyoso. Na mpaka kufikia kipindi hiki tulikuwa tunajitahidi kulima mazao ya bustani na biashara ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunajishughulisha, lakini tukaona tuiombe serikali ili kukuza mtaji wetu. Ndipo tukafika kwenye ofisi ya kwa mkurugenzi, tukaomba mkopo, wakatukubalia, na hapa tunatarajia kupokea mkopo huo kwa ajili ya kuendeleza kilimo chetu na biashara ndogo ndogo, hasa na mazao mengine kama mahindi, mpunga na kununua karanga.
Kwa jina naitwa Lucy Leopard, ni mojawapo au katibu wa kikundi cha Umoja Chama Land. Tumeomba mkopo kwa ajili ya kuwezeshwa katika kikundi hiki cha Umoja Chama Land, na malengo makubwa kabisa katika pesa hiyo, tunayo malengo ya kuweza kufanya biashara. Hata hivyo tayari tulishaanzisha biashara ya kuuza nguo. Kwa hiyo tuna kibanda kwa ajili ya kuuza nguo. Kwa hiyo Tumeomba kuwezeshwa ili kuweza kuongezea mtaji katika biashara hiyo tunayoiendeleza. Tunao mpango mwingine kwa ajili ya kununua mazao. Kwa hiyo pesa ikija, nyingine tutanunua mazao na nyingine tutaendeleza biashara yetu hiyo.